Karibu tuzungumze kuhusiana na mfumo wa kidigitali wa kuendesha mnada kwa mazao yaendayo nje ya nchi. Tutafahamu zaidi kuhusiana na kile ambacho kinafanywa, utaratibu ukoje, lakini kuhusiana pia na mfumo huo pamoja na usimamizi wake kiujumla. Tuko hapa na maafisa kutoka Tanzania Mercantile Exchange ambayo ni soko la bidhaa Tanzania, ikiwa ni taasisi ya serikali iliyoko chini ya Wizara ya Fedha, na tutafahamu pia miongoni mwa majukumu ambayo wamekuwa wakiyafanya. Tuko hapa na afisa biashara mwandamizi kutoka TMX Mahama Kadikilo, karibu sana.
Asante sana.
Tuko pia na Eva Msangi ambaye ni afisa mipango kutoka TMX, karibu sana. Karibuni sana.
Karibuni sana.
Asante sana.
Naam, yapo mengi ambayo TMX imekuwa mkifanya, lakini pengine kwa kugusia tu miongoni mwa majukumu muhimu ambayo mnafanya. Karibu sana Mahama.
Asante sana. Soko la bidhaa Tanzania au TMX, jukumu lake kubwa ni soko. Ni soko ambalo kazi yake kubwa ni kuwakutanisha wanunuzi wa bidhaa na wauzaji wa bidhaa ili waweze kufanya biashara yenye kumhakikishia kila mdau kuweza kupata mazao yenye ubora na kuweza kupata mkulima kama ni mkulima au ni muuzaji malipo yake kwa wakati kulingana na mkataba ambao uliofanyika ili biashara iweze kufanyika. Kwa ufupi, tuko pale kama soko ambalo kazi yake ndio kama nilivyoeleza, kwa ajili ya kuwaunganisha wanaouza na wanunua waweze kufanya biashara katika mazingira yenye haki na kila mtu aweze kulindwa kwa maslahi yake.
Na katika hili soko ni mfumo gani ambao mnatumia ili kuwakutanisha wauzaji pamoja na wanunuzi?
Ndugu mtangazaji, soko la bidhaa Tanzania kwa kweli linaongozwa zaidi kidigitali, kwamba ukiachana na masoko haya ya kawaida ambayo yanahitaji mtu afike moja kwa moja kwenye eneo, TMX sisi tunatumia mfumo wa kidijitali ambao unawezesha wanunuzi kule kule walioko, akiwa nyumbani, akiwa ofisini, hata akiwa safarini, anaweza akashiriki minada, kwa sababu ni mfumo ambao unaunganisha kati ya yeye pamoja na wadau wengine. Kwa hiyo minada inapokuwa inafanyika ni kwamba tu kule aliko hakuna haja ya kuja kwenye sehemu ya mnada au hana haja ya kuja Tanzania. Kama ni mnunuzi kwa nje ya nchi anatimiza masharti ya kununua, basi ataweza kununua tu kwa njia ya kidijitali kule kule aliko. Kwa hiyo ni mfumo halisi au hasa ndio ambao unafanya kazi ya kuweza kutekeleza hii biashara ambayo tunazofanya.
Sawa sawa. Na ni kwa kiasi gani sasa ambavyo mna wakusanya hawa wazalishaji, kwa sababu ili hizi bidhaa ziweze kuuzwa lazima kuwe na coordination na hawa wazalishaji wa bidhaa. Tunafahamu Tanzania kuna wakulima, kuna ambao wanazalisha kwenye viwanda vidogo vidogo na kadhalika. Namna gani ambavyo mfumo huu unawaunganisha hawa wazalishaji, Eva?
Jinsi soko la bidhaa linavyofanya kazi, kwanza kabisa tunaanzia kwa mzalishaji, mkulima, kuanzia shambani.
Ndio.
Kwa hiyo hawa wakulima wana vikundi vyao vinaitwa AMCOS au chama cha msingi.
Ndio.
Kwa hiyo baada ya kulima wanapeleka kwenye maghala haya vyama vya msingi, na lengo ni kwa sababu mkulima mmoja mmoja kuja kwenye soko sio rahisi. Tunahitaji kiwango kikubwa ili tuweze pia kuwavutia wanunuzi wengi zaidi. Kwa hiyo wakulima wanapolima wanakusanya mizigo yao kwenye maghala ya hivi vyama vyao vya msingi, na baada ya hapo ule mzigo unapelekwa kwenye ghala kuu au tunasema maghala ambayo yanasimamiwa na mfumo wa stakabadhi za ghala. Na lengo kubwa la kupeleka kwenye maghala haya ni kuhakikisha ubora wa kile kinachokuja sokoni, kwa sababu kama Mr.
Ndio.
Mahama alivyoelezea, soko la bidhaa tunauza taarifa. Kwa maana hiyo kinachouzwa pale ni taarifa ya mzigo uliokuwepo. Baada ya mzigo kupelekwa kwenye maghala ambayo yanasimamiwa na mfumo wa stakabadhi za ghala, hapo ndipo sisi tunapewa taarifa, tunaingiza mtandaoni na kuendesha minada.
Sasa na watu ambao wanashiriki kwenye minada ni kina nani na wanashiriki vipi?
Wanunuzi wanaoshiriki kwenye soko la bidhaa wanakaribishwa wanunuzi wote ndani na nje ya nchi, lakini pia kuna vigezo ambavyo lazima ukidhi ili uweze kushiriki kwenye hili soko la bidhaa. Kama mnunuzi unaweza ukawa ni mmoja au, lakini mara nyingi ni kampuni, lazima imesajiliwa BRELA na imetimiza vigezo vyote vya kuwa kampuni. Lakini pia lazima kuwa kuna kiwango wanachoweka au tunasema ni security deposit. Hii ni kwa ajili ya kutuhakikishia sisi yuko serious na anataka kushiriki kununua, lakini iwapo pia atashindwa, ile inaweza ikatumika ku wakompensate wale ambao wameleta mzigo kwenye soko.
Yes. Sawa sawa.
Na ni kuna viwango vyovyote ama vigezo vya aina ya bidhaa ama mazao haya ambayo yanaingia katika soko hili? Pengine utupitishe Mahama.
Asante. Ndugu mtangazaji, kama unavyofahamu, ili uweze kuuza bidhaa yako iwe ni ndani au nje ya nchi, ni lazima iwe na ubora. Sasa nchi yetu tangu hapo awali imekuwa na taasisi ambazo lilipokuja soko letu ni kwamba tumekuja kumeji tu. Tulikuwa na ushirika kama unavyofahamu ambao sasa unasimamiwa na Tume ya Maendeleo ya Ushirika Tanzania, lakini tuna mfumo mwingine ambao ulikuwepo ambao unaitwa mfumo wa stakabadhi za ghala. Sasa ili hili zao liweze kuingizwa kwenye ghala, ni kwamba ni lazima litimize vigezo na viwango vya ubora. Kwa hiyo kabla ya kutengeneza mwongozo wa namna gani mkulima huyu atapeleka mazao yake, zao lazima liwe na usafi wa aina gani, na wanaoshiriki wote wanakuwa wanajua, watakusoma ule mwongozo. Yanapokuja yale mazao, anakuwa anajua kabisa kwamba zao hili nimeelekezwa ili liingie kwenye ghala kwa ajili ya kuuzwa, inabidi unyevu uwe labda asilimia fulani, usiwe zaidi. Kama unavyofahamu kwamba mazao yetu ya kilimo, ukiingiza zao ambalo lina unyevu mkubwa, hasara yake ni kwamba linaweza yale mazao yakaoza, lakini pia yanaweza baadaye yanaweza kapungua uzito.
Ikaribika.
Mkulima amepima yana unyevu mkubwa, yakishakaa ndani siku mbili tatu, wiki, ina maana uzito unapungua. Kwa hiyo ile hasara utaipeleka wapi? Kwa hiyo mtu anayehakikisha kwamba mzigo anaupokea ni lazima akague ule ubora ajiridhishe. Kwa hiyo na ubora huu hatuupati kwingineko zaidi ya Shirika la Viwango Tanzania. Kwa hiyo kila zao limeelekezwa ubora wake kwamba ili zao liweze kukaa kwa muda mrefu inabidi liwe na kiwango cha unyevu kiasi kadhaa na daraja kadhaa. Kwa hiyo kuna viwango ambavyo tunavyo vya TBS na Shirika la Viwango la East Africa. Kwa hiyo vyote hivi ndivyo ambavyo vinatuongoza katika kutengeneza mwongozo na kwa ajili ya hiyo biashara inayofanyika.
Ni mazao gani ambayo yanaonekana kufanya vizuri zaidi, hasa ambayo yanatumia mfumo huu katika kuuzwa na kununua?
Naam, kwanza niseme soko hili haliuzi tu mazao ya kilimo peke yake au haliuzi mazao peke yake. Ni bidhaa ambayo tunaita soko la bidhaa Tanzania. Ni kwamba ni bidhaa yoyote ile ambayo mkiifanyia utafiti mkagundua mapungufu yake, lakini mkileta kwenye soko na kwa namna tunavyouza kama litaleta tija, basi sisi tunaingia pale. Ni kwamba ni mazao ambayo tuliyoanza nayo, tulianza mazao ambayo kwa kweli yalikuwa yanaonekana kana kwamba hayana tija sana. Tulianza na zao la ufuta. Zao la ufuta mwaka 2019. Tukaja zao dogo sana la choroko ambalo linalimwa sana sana kanda ya ziwa na maeneo mengine. Zamani ilikuwa inajulikana kama zao la kina mama la kujipatia kipato cha kununulia chumvi kwa ajili ya familia. Lakini tulipokuja kuweza kuyauza haya mazao, kwa kweli yalileta tija sana kwenye bei. Kwa hiyo tukawa tunaongeza sasa mazao. Tuna test moja, tunajaribu moja, tunaongeza nyingine. Kwa hiyo naweza nikasema mpaka sasa hivi kwa kweli ni mazao mengi ambayo tumeyajaribu, ikiwemo mbazi, ufuta, kakao, hizo choroko, dengu, soya na korosho ambayo ndio tunaendelea nayo Hivi sasa. Kwa hiyo katika kila hili zao ambalo tuliloligusa, kwa kweli tumeona tija imeongezeka. Tija kwenye bei ambayo mkulima au muuzaji anaipata, lakini pia tija hata kwa upande wa wanunuzi wenyewe. Kwa hiyo naweza nikasema mfumo huu kwa kweli unasaidia sana katika kuboresha zile kasoro za kibiashara ambazo tumekuwa nazo tangu hapo awali.
Eva, kwa upande wa changamoto ambazo inawezekana bado zipo na mnafanyia kazi katika kuboresha zaidi, hasa katika kutoa na kupata huduma hii ya kununua na kuuza bidhaa, ni zipi hasa ambazo bado zimekuwa ni changamoto?
Changamoto kubwa naweza nikasema ni upande wa uelewa. Wadau wengi bado wanahitaji kupata elimu ya jinsi soko la bidhaa linavyofanya kazi, kwa sababu ukiangalia ni soko la kwenye mtandao, sawa, teknolojia inaenda kasi, ila bado kuna kundi kubwa la watu ambao hawaelewi unavyosema soko la bidhaa ambayo linafanya kazi kwa mfumo wa kidijitali linafanyaje kazi. Kwa hiyo naweza nikasema bado tunaendelea pia tunavyofanya minada ya bidhaa mbalimbali kama hizo za mazao, lakini pia sasa hivi tumeingia kwenye madini. Tunaendelea pia na kutoa elimu wakati tunafanya minada, lakini pia tunatoa elimu kuwaelewesha na kuwapa uelewa zaidi watu waweze kujua hili soko linafanyaje kazi, lakini pia wasione kwamba ni kwa ajili ya watu fulani pekee, kwa sababu lengo letu sisi ni kila mtu kwenye mnyororo wa thamani kuanzia mkulima mpaka zao linapokuja sokoni, kila mtu afaidike. Na kama mnavyofahamu kwa nchi yetu bado tupo vizuri sana kwenye kilimo, tunasema ni backbone ya uchumi wetu, uti wa mgongo.
Uti wa mgongo.
Kwa hiyo ni vizuri watu wengi wakapata ufahamu, wakapata uelewa soko linavyofanya kazi, ili kila mtu aweze kulima kilimo chenye tija, lakini pia na wanunuzi waweze kufaidika na hili soko la bidhaa.
Yes. Sawa sawa kabisa. Na kama ulivyosema kwamba tunataka wote ambao wako kwenye mnyororo wa thamani waweze kutumia mfumo huu, lakini unafahamu kwamba huko maeneo ya vijijini kuna watu ambao wanazalisha lakini labda bado uelewa hawajaupata zaidi. Mahama, mnafanya nini kuelimisha hawa wakulima wa vijijini kuwajengea uwezo wa kutumia mifumo kama hii?
Nashukuru ndugu mtangazaji. Kwanza soko la bidhaa jinsi ambavyo linavyouza, tunaanza kwanza na kutoa elimu huko kama nilivyosema vijijini. Na soko la bidhaa kama nilivyofahamu kwamba halifanyi kazi peke yake, tuna taasisi nyingi. Kwa hiyo katika zao ambalo tukiamua, labda wadau wakiamua kwamba sisi tunahitaji tuingie katika mfumo, kuna juhudi mbalimbali zitafanyika za wadau kuweza kuwapa hiyo elimu.
Ndio.
Kwa kushirikiana na wadau wengine ndani ya serikali na viongozi walioko huko kwenye vijiji, huwa tunapanga ratiba na tunawatembelea sisi wenyewe. Tunakwenda, tunakuwa tunatoa hiyo elimu ya soko la bidhaa.
Ndio.
Tunamfundisha mkulima ni mazao gani ambayo anaweza kuuza, ayaandae katika ubora gani, namna ya kuyapeleka kwenye soko, namna ya mnada unavyofanyika, mpaka namna ambavyo malipo yake yatakapopatikana. Kwa hiyo anakuwa anaelewa. Kwa hiyo akishapata ule uelewa, basi ndio na akapata hamasa, sisi sasa ndio tunaingia sasa kwenye utekelezaji. Kwa hiyo mara nyingi elimu ambayo tunaenda kuitoa sisi wote tunakwenda huko, lakini pia kupitia vyombo vya habari kama hivi leo tuko hapa. Ni kwamba wakulima na wadau mbalimbali wanapata hii elimu ambayo tumeendelea kuitoa. Kwa hiyo tunatoa kwanza elimu ili kwamba tukija kwenye utekelezaji basi kila mmoja awe ameelewa nini ambacho anaenda kukifanya.
Sawa sawa. Na ukiangalia kwamba hawa wakulima pengine wanaweza wakaona kama ni jambo gumu unavyozungumzia masoko ambayo yanaendeshwa kidijitali, anaweza kaona kama ni jambo labda la wasomi, watu ambao wako mijini, lakini anahitaji kufanya nini? Anahitaji kuwa na kitu gani ili aweze kutumia huduma hii kirahisi?
Sawa. Tunavyofanya, tunajua mazingira ya vijijini, uelewa wao na hali zao, kwamba pengine ni vigumu sana kumiliki simu janja au masuala ya internet.
Kinachofanyika ni kwamba katika kila, tuseme sasa hivi katika kila kijiji au katika kila kata kuna maafisa ugani au na wako kule, au ni maafisa ushirika wapo katika wilaya, wapo katika kila mkoa. Kwa hiyo kinachofanyika ni kwamba siku ya mnada, siku ambapo sasa mnada unafanyika, wanapewa kabisa taarifa kwamba tarehe fulani tutakuwa na mnada wetu na muda fulani.
Ndio.
Kwa hiyo kinachofanyika ni kwamba wanaelekezwa mnada wetu tutafanyia wapi, tutafanyia mahala fulani karibu kwenye mazingira yao kabisa, inaandaliwa TV, unaona, au hata kama kuna TV basi maafisa ushirika wanaandaa laptop zao, kompyuta zao, wanakaa nao. Kwa hiyo wakati mnada unafanyika, hawa wakulima kwa sababu walipeleka yale mazao yao, sasa wanakuja siku maalum ya kushuhudia nini mnada wao, wanakuwa wanaona live jinsi ambavyo wanunuzi wanavyoshindania mizigo yao, wanaona kabisa, yani namna kuendesha, wanajua kwamba siku fulani tuko mnada wetu, kazi yake ni kuja kushuhudia na kukaa, kwa sababu mwisho wa siku anatakiwa mkulima aikubali ile bei au aikatai.
Ndio.
Sasa anaikataa sio TMX, ataikataa muuzaji.
Ndio.
Anayekubali sio TMX, anayekubali ni muuzaji. Kwa hiyo kila kitu kinaandaliwa, wanakuwa wanafahamu kabisa kwamba mimi nikishapeleka, nimeshamaliza, nasubiri mnada unafanyika na ushuhudia.
Ndio.
Mwisho wa siku yeye ndo akusema mimi nakubali kuuza kwa bei hizi ambazo zimejitokeza hapo kwenye mnada.
Kwa hiyo wakati wanashuhudia, wana maamuzi pia wanaweza wakayafanya papo kwa hapo.
Naam, maamuzi wanafanya, lakini mara nyingi maamuzi yale yanafanyika mwishoni mwa mnada, kwamba je, mmeendesha mnada, mzigo wote ule umeenda umenunuliwa, je, hizi bei wanazikubali? Kwa sababu kinachofanyika ni nini?
Ndio.
Labda nielezee hii process ya kuuza, kwamba tumepeleka labda tuseme tani 10,000 za zao fulani limeingia pale.
Naam.
Hizi tunazigawanya katika mafungu mafungu au makundi makundi, tunaita lots. Lengo ni kwamba wanunuzi wote, hata kama tunao 200 au 100 ndani na nje ya nchi, kila mnunuzi apate haki ya kushiriki kama anautaka, ili kuweza kuleta ushindani. Kwa sababu sisi kinachofanyika ni kwamba kuna bei fulani ambayo huwa tunaiweka kama floor price, kwamba mnunuzi huyu asije akashuka zaidi ya pale kwa ajili kulinda bei.
Ndio.
Kwa hiyo kinachofanyika ni kwamba baada ya hapo sisi kishawekwa kwenye mfumo, wanaanza kushindania. Kwa hiyo mwisho wa siku sasa tunataka katika research zetu au utafiti wetu tumegundua kwamba ukiweka mzigo mkubwa sana kwenye fungu moja unapata wanunuzi wachache. Kumbuka kila kampuni ina uwezo wake wa kifedha. Kuna kampuni ndogo, za kati na kubwa. Ukiweka kubwa tu ina maana unakwenda kuvutia tu wenye mitaji mikubwa sana ndio washiriki.
Ndio.
Sasa unapopunguza washiriki wa ununuzi ndio unapunguza bei ambazo tunatarajia sasa zigunduliwe wakati wa mnada. Kwa hiyo tunaweka kiasi labda tani 300, tani 200 na kadhalika. Kwa hiyo mzigo wote ule tunaugawanya katika mafungu mafungu. Kwa hiyo kinachofanyika ni kwamba hata kama ni tani 10,000 zitagawika ni tani 200, tani 150 mpaka tunauza mafungu yote. Kama tumegawa mafungu 20 yatakuwa 20. Kwa hiyo fungu la kwanza litauza kwa bei tofauti, la pili tofauti, la tatu tofauti, mpaka lile la mwisho. Kwa hiyo mkulima mwisho wa siku hizi bei anaziona kwamba zinafanyika. Kwa hiyo atasema jamani, mimi hizi bei tulizoziona ni nzuri, tunazikubali.
Ndio.
Kwa msimu huu 2024 zao la kakao pamoja na korosho zimeonekana kuwa na bei nzuri ukilinganisha na miaka ya nyuma. Nini ambacho kimesaidia hili?
Kwa kweli kwa 2024 msimu huu kidogo kwenye bei za korosho na bei za kakao zimepanda kulinganisha na miaka michache iliyopita. Kilichosaidia kwa kweli ni ile hali ya namna gani mazao haya yanauzwa. Kwa sababu hata kwa nyuma haya mazao yalikuwa yanauzwa, lakini je, yalikuwa yanauzwa kwa mifumo ipi? Mifumo iliyokuwepo zamani tunasema ni mifumo ambayo kwa kweli inatumia gharama kubwa sana kuweza kufanya ile biashara. Sasa ukiwa na masoko ambayo hayajapangiliwa kimfumo vizuri, yanakuwa na tabia ya kutumia gharama kubwa sana kuweza kupata mzigo kama ni mnunuzi, naona na muuzaji kuweza kupata bei ndogo sana. Sasa soko la bidhaa Kama nilivyoambia kwamba halihitaji mtu asafiri. Kwa mfano kama ni minada labda inafanyika Mtwara. Zamani walikuwa mikoa ambayo inalima korosho labda Ruvuma, Mtwara, Lindi. Kwa hiyo mnunuzi alikuwa analazimika, kama leo mnada uko hapa Lindi, kesho uko Mtwara, inabidi asafiri. Kesho kutwa Tunduru au Ruvuma, inabidi aende.
Asafiri.
Sasa soko la bidhaa limerahisishia kwamba hana haja ya kuzungazunguka, kupoteza mafuta, kulipa wafanyakazi. Kwa hiyo amekaa wako ofisini, wametulia, wananunua. Maana yake ni nini? Kulikuwa na gharama kubwa zinakwenda kama ni gharama za kuendesha ile biashara. Sasa zimepungua. Ina maana huyu mtu sasa atakaa tu ofisini kwake, kwa kile kiasi cha fedha ambacho kilikuwa kinakwenda kugharamia hizo gharama, sasa yuko tayari kukiweka katika bei za mkulima. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba katika hicho tu kwanza kimesaidia hizi bei kupanda, lakini pia sasa ushindani kwamba sasa hivi ili ununue itabidi ushindane na wenzako. Wewe kama una hela kubwa ndio utapata mzigo. Kwa hiyo yes, na ushindani ulikuwa ni wa wazi.
Ushindani unakuwa ule wa wazi. Sasa asante kwa hilo. Afisa mipango, nataka tu kufahamu, wajua bei zinapopanda, matarajio pia kwa mwaka unaofuata ni mambo yawe mazuri zaidi au yasalie pale pale. Na korosho 4195 na kakao ikiwa ni 32,000 kwa bei hizo, bila shaka ilikuwa na manufaa pia kwa wakulima. Mipango yenu ni ipi katika kuendeleza isishuke, isalie ama ikiwezekana ipande?
Kwanza kabisa niseme ili soko la bidhaa au soko la kidijitali, kitu cha msingi kabisa cha kufahamu ni kwamba halipangi bei. Lengo kubwa kabisa ni kumwezesha muuzaji, kwa upande wa mazao sasa mkulima, kupata bei inayopatikana kwenye soko la dunia. Kwa sababu ukiangalia hapo awali kabla ya kuanza mfumo huu wa TMX, mifumo mingine ilikuwa mnunuzi anaweza akaenda mpaka shambani kwa mkulima na bei atakayompa mkulima hawezi kukataa kutokana na shida au mahitaji yake akakubali. Lakini soko la bidhaa linataka limweke huyu mkulima kwenye ramani ya soko la dunia. Kwa hiyo kwa kutumia mfumo huu kama unavyosema, umeona mwaka huu korosho bei imefika mpaka 4195. Na hii ni bei ambayo sisi tunajaribu kuakisi bei ya kwenye soko la dunia. Kwa hiyo mkulima angeweza kupata chini bila TMX, lakini amepata hiyo bei kwa sababu tumemsogeza. Na lengo letu ni kuendelea kuingiza bidhaa nyingine pia, wakulima waendelee, wauzaji wa bidhaa waweze kupata bei nzuri, sio kumwezesha kupata bei za juu tu, lakini kupata bei nzuri.
Naam, shukran sana, asanteni sana, tunawashukuru sana na tunawatakia pia kila heri katika majukumu yenu ya kuendelea kusaidia uuzaji wa mazao pamoja na bidhaa mbalimbali. Asanteni sana.
Asante.
Asante.
Naam, ni Eva Msangi ambaye ni afisa mipango kutoka TMX pamoja na Mahama Kadikilo, afisa biashara mwandamizi, wote kutoka Tanzania Mercantile Exchange ambayo ni soko la bidhaa Tanzania, ikiwa ni taasisi ya serikali ambayo ipo chini ya Wizara ya Fedha. Tunakamilisha.